Asifiwe. Wacheni tuombe. Leo ni Jumapili nyingine Mungu ametupatia tuweze kulitukuza na kuliinua jina lake na kusema yeye ni mwaminifu na ni Mungu wa uwezo na nguvu. Mimi nataka kujitambulisha kwako. Mi naitwa Bishop Ndegwa Joseph na nataka tugawe na wewe mgao wa Mungu ambaye amenipatia asubuhi ya leo ili tukaweze kuelewa na kumjua zaidi. Najua kuna mengi Mungu ametuwekea katika ghala lake, ila letu tu ni kujiachilia kwake naye aweze kuweza kutushughulikia. Wacheni tuombe. Kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, tunanyenyekeza mioyo yetu mbele zako asubuhi hii pamoja na wapendwa hawa wanayonisikiza, wanayoniona, ili Bwana tukaweze kugawa mgao ule Bwana umenipatia siku ya leo. Naomba neno hili Bwana likaweze kupata nafasi katika kila moyo ambao Bwana unasikia na unaona, na kukapatikana mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kikawaida, katika jina la Yesu Kristo. Asante sababu unatenda na utatenda na umetenda, katika jina la Kristo naomba na hata kushukuru. Amen. Wapendwa wa Mungu, nataka tushare ama tugawe nanyi katika kitabu ya Yeremia mlango wa 29, mstari ni wa 10 mpaka 13. Kuna jambo kidogo nataka tuelewe ama tulishike, maana neno la Mungu linasema ya kwamba, nitasoma Biblia ya Kiingereza. This is what the Lord says: when 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my precious promise to bring you back to this place. For I know the plan I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Then you will call upon me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. I will be found by you, declares the Lord. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mawili matatu nataka tugawe na wewe ambaye Mungu anayazungumzia siku ya leo. Kitu ya kwanza, Mungu anasema ya kwamba miaka ya mateso imeisha. Mpendo, umekuwa ukiteswa, umekuwa ukipitia katika majanga kama ile Bwana nchi yetu iko, ni kama tumepita hiyo mambo sasa. Mungu anaendelea kututendea mambo mengi. Anasema ya kwamba after this, the 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my gracious promise. Mungu anasema ya kwamba baada ya miaka 70 Mungu anaenda kukuja na kutuokoa kutokana kwa utumwa ambaye tumekuwa katika Babiloni. Babylon means katika ile shida huko kuna utumwa wa kukosa fedha, kuna utumwa wa kukosa amani, kuna utumwa wa kukosa furaha, kuna utumwa wa kukosa hata we mwenyewe kujielewa na hata kukosa kazi na so many other things you are in. Ndoa yako iko katika shida, uko katika matatizo, lakini Bwana anasema miaka 70 imeisha, na mimi nakuja sasa nikutimizia ahadi ile ambaye ahadi ya haki niliahidi katika jina la Yesu Kristo. Naomba siku ya leo wewe umepitia katika janga, katika utumwa wa jambo lolote lile ambalo huko, utumwa wa magonjwa, utumwa wa shida ile ingine, naomba siku ya leo miaka yako 70 imeisha, utoke katika ule utumwa uanze kujienjoy katika jina la Yesu Kristo. Neno Bwana linasema ya kwamba kwa maana ninayejua mipango ninayo. Mungu kuna mipango ako naye juu yako, na wewe hujui, mimi sijui, lakini Mungu mwenyewe anayo mpango mzuri sana juu yetu, mpango ambaye ni wa kutuletea amani, mpango ambaye ni wa kutuletea furaha, mpango ambaye ni wa kutupanua, lakini sisi hatujui, maana yeye ndiye ako na mpango wetu. Letu lile mpendwa, ningekuomba siku ya leo ni ujiachilie katika ule Mungu, naye Mungu huyo, sababu anasema yeye ni mwaminifu na ni Mungu wa rehema. Wewe ujiachilie moyo wako, uachilie mambo yako, kama vile mtoto mdogo amesaliwa.
Anajiachilianga kwa mzazi, ajuangi ni nini atafanya, haelewangi jambo lolote.
Chukua hiyo simu, washa torch, mulika.
Yeye mama yake or the caretaker is in charge. He or she has no fear, he has no worry, because somebody somewhere is taking care. Today I want to tell you this, brother, there is somebody somewhere taking care of you. Somebody somewhere is struggling for your living in the name of Jesus.
Karibia, karibia,
Maybe you don't have money in your account, you don't have money in your M-Pesa, you don't have money in your pocket. You are stranded, but I want to tell you this: God is having a good plan for you. Worry not. Just relax in the Lord, wait upon the Lord. There is nothing will go wrong because He is faithful. That business of yours is collapsing. I'm telling you, just relax in the Lord. Give it to the Lord. It's not, you are not supposed to be worried. Just tell the Lord, my business is now collapsing. My business is now finishing. I pray that God Almighty intervene. And since you have that good relationship with your God, God is going to restore it back in the name of Jesus. If you read the book of Deuteronomy, the Bible says God knows things He has kept in store. He has kept a lot. Deuteronomy 30 verse 3 to 14. Kuna mambo Mungu ameweka kwa store. Kuna mambo mengi. I have no time because I'm using a B. I have no time to read this. But read at your own time, slowly by slowly. Deuteronomy 30 verse 3 to 14. Have a good time. And if you will be having any query about this, ask me through this number 0722 805029. I want to tell you, my brother, God has a lot for us in store. It's only that we don't know. Me, I don't know what God has. I don't know what today is carrying for me. Maybe today I'll be blessed. Maybe today I'll get mighty things. I don't know. Maybe today God is going to give me a lot of happiness. I don't know. But what I need to do is to relax unto the Lord, nijiachilie kwa Mungu, naye Mungu achukue usukani, haone mimi sina jambo hata moja. I like the divers the way that when they go to save people. Wakienda kuokoa watu, wanatakanga ukunywa maji, urelax kabisa. Sasa huo hauna jambo unaweza fanya. It will be very easy for them to save you. Na sisi nasi ndio tunastahili kukaa kwa Mungu, tujiachilie kwa Mungu, tujipeane kwa Mungu, roho na nafsi, tujiachilie kila kitu. No lose your mikono, hakuna kurusha mikono, ukae stand still, naye Mungu akuje akuchukue akukomboe. Kwa sababu gani? Anayo mipango mizuri, my brother. Mungu anayo mpango mzuri juu ya maisha yako. Mungu anaye mambo mazuri anapanga juu yako. And I'm telling you this, you will never regret if you stick to this God. Ukisimama na huyu Mungu, hakuna wakati utaregret. Wapendwa wa Mungu, namuomba kitu kimoja. Ni vyema na ni jambo la busara kujua uko na ushirika ambaye ni mzuri na Mungu wako. Usiwe na fake relationship, maana fake relationship, kumbuka kuna wimbo inaimbaga ikasema ya kwamba wengine watasema mimi nilikuwa mhubiri, wengine watasema mimi nilikuwa natoa, mwingine atasema mimi nilikuwa nafanya all those. Utajaribu kueleza Mungu vile ulikuwa, but atakuambia sikujui. Why? Kwa sababu haukuambatana na mipangilio yake, naye akuweke katika mpango wake. Na kama utaingia katika mpango wa Mungu, my brother, maisha yako itakuwa ya kustruggle, maisha yako itakuwa ya shida, maisha yako itakuwa ya kilio, maisha yako itakuwa, Yesu, utaona ni kama uko na furaha, but how will it benefit you when you encounter the whole world? Dunia yote iwe yako, mali yote iwe yako, lakini ukose uzima wa milele. Because hata utajirika namna gani, ukiwa utaishi miaka mingi sana, ni 100, 110, na hiyo kutoka 8 kuendelea itakuwa miaka ya shida. Kwa nini? Tafuta ambaye ni ufalme ambaye ni wa milele. Hata ukimaliza duniani utaenda kufurahia katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie kidogo katika kitabu ya Psalms 40 verse 5 11 inasema, he is awaiting to hear our cry. Mungu anangoja asikie kilio chetu. Are you crying for the Lord? Or you are crying for your mother? Or you are crying for your father? Or you are crying for your godfather? You are crying for that boyfriend. You are crying for that girlfriend. You are crying for those people. You are crying for your boss. I want to tell you this. It may not help you.
Mulika mzae, sio mimi.
Cry unto the Lord.
Eh, hadi ikiwa tu hapo chini iko sawa.
Wacha kilio yako isikike kwa Mungu peke yake. Isisikike kwa mwanadamu. Maana mwanadamu ni limited.
Na mwanadamu ni wakati tuko tu ulimwenguni, utapata chenye unataka duniani, lakini mbinguni jiulize, huyo huyu client utalilia nani mbinguni? It is high time, my brother. It is high time, my sister. It is high time, my friend. This is a good time for you. God is awaiting to hear your cry. Go to your God. I like this man called Zedekiah. Akaandikiwa barua na Senakeribu. Kamwambia, I'm coming nakuja kukuangamisha, nakuja kukuua, nakuja kuleta vita kwako, utakipata. Yeye alipopata ile barua, hakuenda kwa mtu mwingine, hakuenda kwa mfalme, hakuenda kwa nabii, hakuenda kwa any other person, but alibeba hiyo barua akaenda kwa hekalu, akaspread barua, kaambia Mungu, nimekuja Mungu, tusome na wewe hii barua. Mimi nimekuwa threatened, wanakuja kuanzisha vita na mimi sina uwezo. Mungu akamwambia, we go, I'll fight for you. My brother, my sister, that disease, that problem, that death, those things ambaye zinakuwa struggle na mzigo kwako, just take it to the Lord. I like those people who go to discuss with God instead of going to pray. Unaenda tu naambia Mungu, Mungu kaa hapa tuongee kama friends, because you are a friend to God. Kaa chini na Mungu, msungumuze. And I'm telling you, as you come from that place, utakuwa ukifurahia na ukicheka sababu Mungu ametenda. Ukiangalia katika kitabu ya Jeremiah 24 verse 7, Mungu anasema, I will give, or you will give us a heart to know him more. God is going to give us an heart. God is going to give us an heart to know him more. Mungu atatupatia roho ya kumjua zaidi, roho ambaye ni ya kunyenyekea. Kumbuka anasema ya kwamba I'll do an operation kutoka moyo wako, nitoe moyo mgumu kama mawe, niweke moyo rahisi na nyororo kama nyama, moyo ambaye utanipenda. Ni kwa nini tunakuwa na mioyo migumu? Sometimes because of the surroundings, because of the way we are brought up, because of our tradition, because of our culture. Wewe unakalia, umeshikilia kasha kila wakati, watu kwetu, kila wakati kwetu. Kwetu sio huku. Huku we are temporarily here. Our place is in heaven. What is heaven saying for you? Ni tradition na culture ya mbinguni nasema nini? Kwa hayo mambo unataka kufanya, kwa hayo mipango uko nayo. What is heaven saying? My brother, my sister, I want to beg you, please, I beseech you that stand firm, watch upon the Lord, na ujue ya kwamba he is waiting. He is waiting to open a store for us because he is ready to prosper us. Unajua mwanadamu akiprosper hakuna kitu kingine. Ukitajirika hakuna kitu kingine. Hiyo mambo inatusumbua kwa sababu hatuna hela, hatuna nini, hatuna mali, hatuna nini, tumekodesha kwa miaka mingi, nyumba zinakuja kulipishwa, sijui what, magonjwa imekuja. When God open a prosperity door, I'm telling you, utaishi ukicheka na Mungu wako if that prosperity is not going to take you from God. But if you are going to stand firm in the Lord, I'm telling you, you are going to be happy forever and ever. Simama katika Mungu, kaa na Mungu wako, tafuta good relationship na Mungu. Unaweza kosa other relationships, but usimame na ushirika wa Mungu. Usimame. Mali ya dunia itaisha, hiyo urembo uko naye utaisha, hiyo mwili uko naye, muscles zimesimama mwanaume itaisha soon, very soon. Hii mwili inakaa kama maua, inayeyuka anytime. But I'm telling you, your spirit, it's going somewhere. And where it is going, you should prepare that place, your dwelling place. Prepare your dwelling place in the name of Jesus. You don't need any other thing. Nikimalizia Matthew 6:31 nasema, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and those other things they will follow you. God will give you. You don't need to look for them. Seek ye first the kingdom of God. But we don't have that patience to seek the Lord. Seek the kingdom of God and his righteousness, not his richness. Because tunatafuta Mungu na utajiri wake, hatutafuti Mungu na utakatifu wake. Tukitafuta Mungu na utajiri tunapotea, lakini kama tutafuta Mungu Na utakatifu wake, utajiri wake atafungua, na akifungua ule utajiri wake, nasi tutafurahia. Kanisa kama hili litafurahia, wapendwa kama hao watafurahia, mchungaji kama huyu atafurahia. Lakini kama utatafuta utajiri, utakosa utakatifu wa Mungu. Tumeona ukiondoa watu wengi na ule utajiri uishi. Proverbs 8 inasema nini? 17. Na I love those who loves me. Love God so that he can love you. And once God loves you, I'm telling you, you'll be very happy. You enjoy and you like it being in the Lord because you never forsake you, you never betray you, you'll be with you forever and ever. May God bless you and do you good. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we want to thank you for the word and give you honor for your message, Lord, you have talked unto us today. You says in the book of Isaiah chapter 118, let's come with reason. We have come, God, and we have listened unto you. Help us now to follow your decrees and to walk on your way. And Lord, we pray for our nation. We pray even for ourselves because of this pandemic. Naombea wapendwa hawa wote Jehova Jireh, wale wako hapa, wale Bwana wanasikiza through FB. Ninaomba Mungu wangu, this pandemic ya coronavirus COVID-19, it will never affect them in the name of Jesus. I surround them with a circle of fire that these brethren, they will forever enjoy and love your love because you are the Lord. In the name of Jesus. Bless them, God Almighty. I know there is a problem in this way, in our nation now. Lord, I pray that you may do good to our nation. And I want to thank you even for the way the system is going. Hatupati ile mambo tulikuwa napata mambo na makubwa. Mambo ile tunapata Bwana ni mazuri. Jina lako litukuzwe sababu ya wokovu wako. Endelea kutuinua na kutulinda. Naombea watumishi wako mfalme wherever they are, wakumbuke na watende wema. Katika jina la Kristo Mwokozi wa maisha yetu tunakuomba na kukupa sifa. Leo tuseme wote a big amen in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. God bless you all and God do you good. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you.